Maelekezo ya waziri. Kwa nini mwomba barabara? Niligundua mna muda mwingi sana mmeupoteza. Kwanza, viongozi wenu hawana mahusiano mazuri na viongozi wenzao, kiasi cha kwamba hata mkiomba jambo hampewi. La pili, mmetanguliza sana siasa za majungu, kiasi kwamba ukichukua majungu, mahusiano mabovu, ukachanganya na ushirikina, mtapata barabara kweli hapo? Mchengerwa oye! Samia oye! Sasa unakuta viongozi kutwa wanatengenezeana ajali, kutwa majungu, shoti za kutosha, hamwezi kupata maendeleo. Na mimi nimewaambia waziri wangu Mchengerwa, meya huyu wa jiji na wenye viti hawa, nimekaa nao vikao, nikawaambia ninataka wawe na mamlaka kamili kama ambavyo sheria imetutaka tuwawezeshe serikali za mitaa, kwa sababu local government ndio hawa meya na madiwani ndio wawakilishi wananchi wakishirikiana na mbunge. Sasa unakuta wakikaa kwenye vikao vyao wakiamua, anatokea mtu mmoja tu aliyekula makanda anasema hicho mlichokiamua hakifanyiki. Sasa Mheshimiwa Waziri, nimesema huu mkoa ni mwingine, nitaingia mwenyewe vitani nikiona mtu anamnyanyasa diwani au meya au kumzuia mbunge kufanya kazi yake. Sitaki watu wachanganywe, wanawatia hofu. Unakuta madiwani hata yaani unamkuta meya mwenye halmashauri yake hata hajiamini. Hilo mimi nimesema hapana. Na nimekaa na madiwani, Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo mliotupa TAMISEMI, tumekaa na madiwani wenye viti hapo Monduli, tumekutana na Arusha DC, tumekutana na Arusha Meru, tumekutana na jiji, kuhakikisha kwamba tunawaambia jukumu mliopewa ni kuwawakilisha wananchi. Teteeni maslahi ya wananchi. Hawa madiwani wakiwa wakali, halmashauri itanyoka, pesa haitaibiwa. Mheshimiwa Waziri, nilikuja hapa nikakuta bilioni 20 za jiji zinarudishwa serikali kuu, wakati watu hawana matundu ya vyoo, watu hawana madarasa, barabara mbovu, lakini nini? Majungu, ushirikina na siasa za uchwara. Sasa tumeanza kuhakikisha kwamba fedha inayopatikana inakwenda kwenye utekelezaji. Kwa kukuhakikishia Mheshimiwa Waziri, yale ambayo umeanza kutuelekeza, na leo nafunga mkutano wako hapa, tutasikiliza neno kwa neno na kuliweka kwenye utekelezaji.
Huyo ndio Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, mbele ya Mchengerwa akiweza kuzungumza kwamba maendeleo hayakupatikana kwa sababu ya viongozi wana majungu, halafu pia washirikina. Yaani ni watu wenye majungu na washirikina. Kwa hiyo bwana, hebu drop comment hapo chini utuambie wewe umemuelewa kweli alichokizungumza Paul Makonda. Utakomentisha kinoma noma. Bye bye.